Yafahamu mambo 7 ambayo Aston Villa haina ujanja kwa Mbwana Samatta. Makala hii imeandaliwa na Saleh Ali Jembe na kusimuliwa na mimi Esther Msofe. Kocha Dean Smith wa Aston Villa ndiye alimchagua mshambuliaji Mbwana Samatta kutoka KRC Genk kujiunga na kikosi chake kwa ajili ya ukombozi kuhakikisha wanabaki ligi kuu England. Samatta anakwenda kuandika rekodi nyingine mpya ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza Premier League, yaani ligi kubwa na maarufu kuliko nyingine duniani. Wakati Samatta anakwenda Aston Villa kutakuwa na hesabu ya mambo mengi sana kama rekodi mpya na kadhalika, lakini kikubwa cha kujiuliza ni kuwa ataweza kupata nafasi ya kucheza katika ligi hiyo. Bila shaka jibu ni ndio. Nasema ni ndio kwa sababu takriban 7 ambayo yanaonyesha ni lazima Samatta apate nafasi katika kikosi cha kwanza. Jambo la kwanza, lazima Samatta apate namba kwa kuwa kocha Dean Smith ndiye alimchagua Samatta akiamini ana nafasi ya kumpatia kile kinachomsumbua kwa muda tangu ametua hapo. Dean anataka mabao ya kufunga kwa ajili ya kukusanya point, na unaona katika mechi 8 za mwisho wamepoteza 6, jambo ambalo linawafanya wazidi kubaki mkiani mwa EPL. Kwa sasa wapo nafasi ya 18 katika timu 20. Jambo la pili, kuumia kwa mshambuliaji tegemeo wa Aston Villa, namzungumzia Wesley ambaye analazimika kuwa nje kwa msimu mzima. Bila shaka ni nafasi kwa Samatta na lazima kocha atataka kumtumia. Kwa timu kama Aston Villa ambayo inapambana kuepuka kuteremka daraja, kama ingeona hakuna nafasi ya kujikomboa isingekubali kutoa fedha hizo kwa kuwa ni nyingi kwao. Kuzitoa maana yake wanajua zitakuwa na msaada, kwa maana ya anayekuja lazima awe sehemu ya msaada wa ukombozi kubaki EPL. Kwa wastani wa 1.95 kufunga bao katika mechi bado si mzuri, unapaswa kuongezeka angalau hadi wastani wa 2.55 ili Aston Villa isimame salama na uhakika wa kubaki katika ligi hiyo kubwa duniani. Mfano, angalia wastani wa kufungwa mabao katika mechi ni 2.63. Hii inaonyesha bado ana nafasi ya kufungwa zaidi kuliko kufunga, na Dean ndiyo anachofanya kuhakikisha kinabadilika ili kuepuka mstari mwekundu wa kuteremka daraja. Jambo la tatu, Aston Villa wamebakiza mechi 17 na ya kwanza dhidi ya Brighton leo Samatta ataikosa, na sababu kuu ni kuwa bado atakuwa hajapata kibali cha kufanya kazi nchini England. Maana yake zitabaki mechi 16 za EPL ambazo Samatta kama atakuwa fiti atakuwa ana nafasi ya kucheza. Katika mechi hizi 16 zilizobaki, nyingi zitakuwa za nyumbani ambako atakuwa na sapoti kubwa. Lazima Dean atamtumia Samatta katika mechi 10 za nyumbani kwa kuwa bado hawajawa na presha kubwa. Kwa kawaida kisaikolojia wachezaji wapya huwa hawana presha ya mashabiki kama wale walioizoea. Katika mechi nyingi za Genk, Samatta alionekana kufanya vizuri zaidi nyumbani. Bila shaka kwa Dean hatakuwa na kipingamizi katika hilo. Jambo la nne, katika mahojiano yake hivi karibuni Dean alisema wanahitaji mshambuliaji mwenye kasi kwa kuwa kikosi chake kinapocheza kwa kasi kinakuwa hatari zaidi. Mechi ya mwisho walitunguliwa kwa mabao 6-1 wakiwa nyumbani dhidi ya Manchester City, lakini walikuwa wametoka kuitwanga Burnley kwa mabao 2-1 kabla walipoteza kwa mabao 3-0 wakiwa ugenini dhidi ya Watford. Samatta ana kasi, huenda Premier League kitakuwa kipimo chake sahihi kwa kuwa ni mchezaji mwenye kasi, mwepesi kuliona lango kwa maana ya uamuzi wa haraka, kitu ambacho kimekosekana katika safu ya ushambulizi ya Aston Villa. Jambo la tano, kweli mabao yataiinua Aston Villa kutoka ilipo na lazima yawe mengi ili kutengeneza pointi na hasa tatu, yaani ushindi. Mabao mengi ni muhimu pia katika swala la goal difference. Hii unaona ni maana nyingine ya Dean kuhakikisha anampata Samatta na anacheza. Hakuna ubishi, Samatta ni mchanga katika EPL, lakini anatua na kuvishwa jukumu kubwa sana ambalo kama ataliweza bila shaka thamani yake itapanda maradufu, kwa kuwa timu zote zinajua mzigo mzito zaidi ya ule wa Mnyamwezi walionao Aston Villa katika kipindi hiki. Jambo la sita, katika mechi za nyumbani mara chache hawajafunga hata kama watashindwa, inaonekana Ni 9% ndio wanaweza wasifunge nyumbani, lakini ugenini inaonekana hawana uhakika na mechi nyingi wametoka bila ya kuwa na bao. Jambo la saba na la mwisho, Dini ana presha kubwa sana ya kutaka ushindi kwa kuwa anajua anatakiwa angalau pointi 10 tu katika mechi 4 ili ajikomboe mapema na kuteremka daraja. Angalia Aston Villa wako nafasi ya 18 wakiwa na pointi 21, lakini timu zilizo katika nafasi ya 17 Watford, nafasi ya 16 West Ham kila moja ina pointi 22, na nafasi ya 15 Burnley na nafasi ya 14 Brighton kila moja ina pointi 24. Maana yake ushindi mara mbili mfululizo lazima utaingoa Aston Villa mkiani. Hivyo ili kung'oka ni lazima kuwa na ushindi, na ushindi unasababishwa na mabao na ulinzi bora. Aliye na mabao hayo au anaweza kusababisha ni Samatta na Dini, bila ya ubishi, anayemwamini bila ya shaka lazima atacheza. Dini si kocha mkubwa sana Aston Villa, ndio timu yake kubwa ya kwanza. Maana yake ana uwezo mkubwa wa kuwajua wachezaji aina ya Samatta kwa kuwa amekuwa akifundisha timu zenye madaraja ya chini kabla ya kutua Aston Villa. Hivyo kwake haiwezi kuwa swala gumu kuamini uwezo wa Samatta pamoja na ugeni wake katika Premier League. Hamu ya Watanzania wengi ni kumuona mchezaji wa kwanza Mtanzania akiwa na uzi wa timu ya Premier League akiitumikia. Samatta ana kiu ya kuvaa jezi ya timu ya Premier League na kutimiza ndoto yake, lakini kuonyesha alichonacho anachoamini kitafanya kazi Premier League. Kwa nilivyozungumza na waandishi wa Aston Villa wamenithibitishia ni uhakika Samatta anatua katika kikosi chao, na ishu kubwa ni kibali cha kazi huenda kitamzuia kucheza mechi ya leo, lakini ana nafasi kubwa ya kuanza kazi rasmi mechi itakayofuata, na hii ndoto na kiu ya Watanzania itakuwa imepata wa kuikata. Makala hii imeandaliwa na Sale Ali Jembe na kusimuliwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.